Kwanza nimewataka wakawe washiriki kwa maana ya kwenda kushiriki ili wapate fursa ya kujifunza kutoka kwa majeshi mengine ya polisi wa kike kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Lakini nimewaelekeza pia kwamba ninawataka wakashiriki na sio kuhudhuria. Nimewataka wakashiriki kwa maana ya kwenda kuwa na utayari wa kujifunza, kubadilishana uzoefu, mambo ambayo yatasaidia watakapokuwa wamemaliza kikao hicho, basi warudi na package ambayo watatuletea kama feedback ya nini wamejifunza na nini ambacho wamechukua kwa wenzetu ambao wako wameshiriki kwenye vikao hivi kutoka nchi mbalimbali, ambavyo pengine tukitumia maarifa hayo ambayo watarudi nayo ilenge kuja kuboresha utendaji, kwa sababu maafisa hawa pamoja na kwamba wana mtandao wa kwao huo, lakini siku zote wanatumia hali walionayo katika kuhakikisha kwamba wanachangia katika huduma ya kuleta usalama nchini, lakini wanachangia katika dhima na madhumuni ya jeshi la polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Lingine nimewaambia kwamba wawe wakarimu sana kwa wageni wetu, manake hii ni fursa ya kutangaza utalii. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa nchi na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, amefanya kazi kubwa kupitia Royal Tour kutangaza utalii nchini, na nimeambiwa baada ya kikao chao kazi hicho watakwenda kwenye maeneo mbalimbali ya utalii. Utalii nimewaambia uanze na kauli zao nzuri, kuwakaribisha wageni, kuwakarimu wageni, kuwaelezea yale majibu mazuri kwa maswali watakaokuwa wanauliza, ili waendelea kutangaza utalii, na watakaporudi nchini kwao basi wapeleke salamu nzuri za nchi yetu.
Nafasi hii tuliyoipata ya kujumuika na askari wa kike wa Afrika, kwa sababu huu mkutano ni wa askari wa kike wa Afrika, ni wasaa mzuri sana kwetu sisi kwenda kujifunza mambo mengi zaidi na kuweza kupata mwanga zaidi katika mambo ya usalama wa raia na mali zao. Lakini dhumuni kubwa ambalo mkutano huu unaenda kuelezea ni mambo ya ulinzi wa amani na kujenga ujasiri wa wanawake katika masuala ya ulinzi wa amani, pia kujenga uelewa katika masuala ya uongozi na kujenga ujasiri hasa katika kusimamia mambo ya uongozi na kuweza kugawanya muda wa kazi na muda wa familia ambao ni work life balance. Pia tutajifunza zaidi katika masuala ya transnational crimes, namna watu wanavyofanya uhalifu na namna ya kupeleleza makosa ya kihalifu. Tutajifunza peace support operations ambazo zinaendelea katika operation za ulinzi wa amani ndani ya nchi za Afrika ambazo ni nchi zenye machafuko. Pia tutajifunza mambo ya crime na bank, na cyber crime katika masuala ya kibenki ambayo pia ni tatizo kubwa ambalo lipo katika jamii, hasa katika masuala ya hackers ambao wanaingilia akaunti za watu na kufanya uporaji. Kwa hiyo hii ni crime mpya ambayo inaenda katika masuala ya kielektroniki na kukabiliana katika hii crime inapashwa kuwa na uelewa zaidi kuliko kutumia nguvu na mabavu.
Mkutano huu unatupa nafasi ya kujenga mahusiano mazuri na mawasiliano mazuri baina ya askari wa kike na askari wengine wa nchi nyingine, ambapo hapo tunategemea kupata fursa ya namna tutakavyoweza kushughulikia makosa yanayovuka mipaka kwa urahisi. Kwa mfano makosa kama ya madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu na makosa yanayofanana na hayo, kwa sababu makosa haya yanafanyika kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu tutaweza kushughulikia makosa haya vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa nchi yetu na nchi jirani na Afrika na dunia kwa ujumla inakuwa salama.